Radio Citizen.
Radio number one.
Tabia. And this goes for both men and women. Because I can tell you there are also women wanakwambia, "Ah, huyo mwanamume ako na sura mbaya sana.
Yes.
Watoto watakuwa wanakaaje?" So kuna wanaume, they actually women wanaangalia vile mwanamume anakaa.
Na pia wanaume pia tena pia huongea.
Na pia kwa asilimia kubwa pia, and this also, I mean, hugely Munai, largely wanaume wengi pia wanaangalia maumbile.
Yes.
Wanaangalia mvuto.
Napata wanaume pia wamekaa wanaongea sana, ah, huyo kienyeji wapi? Nani nani aoe kienyeji?
Haki. Could it be, je, huenda kwa ndio sababu tulikuwa na matatizo saa hii katika mahusiano Munai?
Tina, kitu cha kwanza kuangalia pale, mimi nafikiria Tina, kitu cha kwanza kuangalia ni urembo. Mtu kwanza utamchokoza sababu ni mrembo Tina. Tabia utakuja kujua baada.
Baadaye.
Yes.
Ukishajua tabia alafu
Kama sisi tunasemanga tena wale wanaume kama sisi tunasemanga sisi tutaangalia urembo, akili tutatumia yangu.
na kama wewe mwenyewe pia hauna.
Tutakaa hivyo hivyo.
Let's start with that.
So, tutachanganya zote mbili.
No, no, no. Akili unatumia yako, lakini tuseme hata wewe pia huna, sasa itakuwaje?
Sasa hapo si sababu tena unajua pia hautafuata tabia.
Watoto watakuwaje jamani?
Tabia utajua baadaye.
Unajua hata unajua hata kwenye porini Munai, kwenye jango kuna ile inaitwa natural selection. Unaelewa?
Yes.
Hata kwa dunia hapo awali Munai,
Alafu pia watu ni wajanja Tina.
ambapo kuna mtu huyu na huyu, kuna vile hapa mkiungana pamoja kwisha.
Kuisha.
Kwisha kizazi hicho kwisha kabisa. So tabia urembo hapo Munai.
Urembo kwanza Tina. Urembo tutaangalia kwanza, tabia ni baadaye. Tabia tunaweza rekebisha.
Hebu tupe maoni kwa 22106 ama kwa Twitter at Radio Citizen FM. Tupigie simu kwa 0722 200 730 ama 0733 33001. And that's why unasikia mnasema kwamba hey, and this happens Munai. Unapata kwamba kuna mwanamume kutokana na yeye alichagua mvuto na muonekano wa mtu. Saa 9 za usiku yeye baada ya kukoba anaogopa kwenda kule nyumbani.
Yes.
Kuna mwanamke ambaye ako busy, ako busy, ako busy, yani nyumba haikaliki.
Yes. Pale ni ngumu Tina.
Ako busy, nyumba haikaliki, amejipatia chama kanisa huyu. Akikaa na huyu mume wake labda ni 2 hours tu in a day.
Yeah.
Chama kanisa, chama kanisa, functions yako ana travel all over.
Yeah. Yes.
Yes.
Kumhepa hepa.
Kuhepa. Na alichagua, you know my husband is handsome, he's good looking.
Unajua Tina, zingine tena watu jiwekelea. Mtu ajua vile yuko tena anajiwekelea. Unasikia mtu anakuambia ni sura mbaya lakini roho safi. Yaani
Ni wakati wa swala.
Ati mapisha manini.
Yes.
Is it someone unaweza kaa na yeye? Ni mtu ambaye mnaweza kuvumiliana kakangu.
Richard Hamisi asema kutoka Matayos Busia County, asema kwenye swala kuu tena Munai, ukitafuta mwenzako angalia sura na figa. Kwa sababu hii ndio huvutia sana.
Kwanza kabisa.
Tabia ngoja utajulia kwa nyumba, huwezi tambua tabia za mtu kama hujaishi na yeye.
Yes. Basi.
Hapo ameongea ukweli kabisa Richard Hamisi huyo. Yes.
Yes.
Naangalia sura na figa. Yes.
Hizo zingine baadaye.
Figa lazima uangalie na sura Tina. Mtu kwanza akupendeze. Hayo mengine ni baadaye.
All right.
Kapendo Shema anasema kutoka Mtwapa Kilifi County, Tina Munai, mwanamke sio sura ni tabia. Hata kama ako na sura tabia, anasema tabia hakuna ni bure kabisa.
Ni bure kabisa. Amesema pale jamaa pale ndugu yangu.
Yes.
Hebu tupokee simu yako msikilizaji. Radio Citizen.
Radio Citizen.
Radio number one.